Ndani yetu tuna hisia fulani inayotuonyesha ikiwa jambo ni sawa au ni kosa, na hisia hiyo inadai haki ikitekelezwe. Huwa kuna hisia fulani ambayo inasema oh, hujapata haki bosi, umekosea, hujapata haki. Kuna mtu anakuongelesha hapo ndani anasema, lakini itatekelezwa jinsi gani haki ile? Hapo ndo swali sasa. Wengine wanasema nitalipiza kisasi. Sikia hii, wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Pale katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 fungu la 19. Hakuna hasara zinazoweza kukupata. Kuna mambo mabaya yanaweza kukupata ukiamua kulipiza kisasi. Uliumizwa, kwa hivyo wewe unataka kuumiza mwingine. Mambo uliofanyiwa ambayo haukuyapenda, hayakupendezi, unataka na wewe pia vile vile kumfanyia na mwingine. Ikiwa ni masuala ya kikabila, uliumizwa kwa sababu ya masuala ya kikabila, usilipize kisasi. Ikiwa ni uliumizwa kwa masuala ya kidini, usiumizwe kisasi, usilipize. Uliumizwa kwa sababu ya masuala ya kifamilia. Kuna wengine katika familia hawaongeleshani, huyo haongei na yule na yule haongei na yule, mbona hivyo hivyo? Usilipize kisasi. Ikiwa ni masuala ya kikazi pia vile vile pale kazini, kwa sababu unapokuwa kazini labda kuna wengine hawakupendi, wengine wanakupenda, mambo kama yale, usilipize kisasi. Ikiwa ni masuala ya uhusiano wako na majirani zako, uhusiano wako na, usilipize kisasi. Kwa sababu imeandikwa hivyo, kisasi ni juu yangu mimi, nasema nitalipa, anena Bwana. Hasira ipeleke kwenye maombi. Ukiwa na jambo fulani, ghadhabu fulani moyoni, peleka ghadhabu hiyo kwenye maombi. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Imeandikwa hivyo katika Waefeso mlango wa 4 fungu la 26 na 27. Uchungu wote na ghadhabu na hasira, unasemaje? Na kelele, matukano yaondoke kwenu, katika Waefeso 4:31. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ukiwa na hasira wewe mwanadamu huwezi kutenda haki ya Mungu. Yakobo 1 mlango wa 20. Amen. Barikiwe. Tuko tunatamatishia pale kwa sasa hivi, tukutane mwendo ule wa saa 11.